Kwa mara ya tatu chini ya wiki moja kumekuwa na shambulizi lingine kwenye kaunti ya Lamu. Mwanahabari wetu wa ukanda wa Pwani Fatma Bugu anafuatilia taarifa hii na sasa tunajiunga naye moja kwa moja atuarifu zaidi. Fatma, atueleze labda hali ya usalama kwa sasa iko vipi kule kaunti ya Lamu?
Naam, kama ulivyosema Nuru, kwa kipindi cha muda mchache tumekuwa na matukio matatu ya shambulizi katika kaunti hii ya Lamu, na hapo jana maafisa wa vitengo vya usalama vililazimika kufanya msako dhidi ya washukiwa hawa ambao wanaendeleza mashambulizi haya katika kaunti ya Lamu. Lakini kabla sijasema mengi, kwanza leo tumepata taarifa, ni madai tu kwamba haya na bado hayajaweza kuthibitishwa, kwani tumeweza kuongea na county commissioner wa Lamu akasema kwamba wanafuatilia tukio hili ambapo afisa wa polisi wanadaiwa kukanyaga kilipuzi na hivyo basi mmoja alijeruhiwa vibaya. Ni tukio ambalo lilitokea eneo la Mlima Faru, kilomita chache tu kutoka kijiji cha Taa. Kijiji hiki cha Taa ni kijiji ambacho siku kadhaa tu tarehe 25 kwanza tuliona kwamba watu wawili waliweza kupoteza maisha yao na nyumba kadhaa pia kuweza kuchomwa. Na ni tukio ambalo katika kijiji hiki wakazi walikuwa wanasema kwamba kuna nia ya kwamba wanaotekeleza visa hivi wanataka kuteka silaha za afisa wa akiba katika eneo hili. Lakini pia kuna madai kwamba visa hivi vinatekelezwa kutokana na mzozo wa ardhi, na huku wengine wakidai kwamba ni visa ambavyo vinatekelezwa na Al-Shabaab. Lakini hadi kufikia sasa, hapo jana tuliona kwamba vitengo vya usalama vililazimika kufanya crackdown kuhakikisha kwamba wanaweza kuwatimua ama kuwapata wanaotekeleza visa hivi. Na ni kwamba pia tarehe 28 tuliona pia maafisa wawili waliweza kupoteza maisha yao, kumradhi, watu wawili waliweza kupoteza maisha yao, huku watu kadhaa wakiweza kuokolewa wakiwemo wa raia wawili wa Kiitaliano. Na ni kwamba hivi sasa tuliweza kuongea na baadhi ya wakazi tu kutoka maeneo haya ya Lamu, na wakisema kwamba hofu imetanda, huku baadhi wakilazimika kuhama katika vitongoji duni ama vitongoji vyao kuelekea maeneo ya mjini kwa kuhofia tu maisha yao. Kwa hiyo kulingana na wakuu wa vitengo vya usalama pamoja na maafisa kutoka maeneo hayo wamesema kwamba hadi kufikia sasa wataendeleza patrols kwa wingi kuhakikisha kwamba wanadhibiti hali lakini pia si hali hii haidhibitiwi katika kaunti ya Lamu peke yake, maeneo mbalimbali katika mkoa wa Pwani vitengo vya usalama vimeweza kukaza kamba kuhakikisha hali ya usalama inaweza kuboreshwa zaidi, hasa kipindi hiki cha sherehe za mwaka mpya. Kwa hiyo kwa sasa ni hayo, tutaweza kufuatilia tu kisa hiki cha punde ambacho kimetokea leo kudhibitisha iwapo kweli afisa huyu aliweza kujeruhiwa, na tutakuwa tunakuletea taarifa zaidi katika taarifa zetu za hapo baadaye. Kwako Nuru.
Naam, shukran sana Fatma Bugu, ametueleza, ametoa maelezo zaidi kuhusiana na mashambulizi kule kaunti ya Lamu, na tutakuwa tunafuatilia tu zaidi kujua hali iko vipi kuhusiana na usalama katika kaunti hiyo.